Kwa majina naitwa Amos Sylvester Mjelwa, mkazi wa Dodoma. Kwa kifupi kwamba tunaona tunasumbuka bila kupata maeneo na tunahangaika, hatujui tufanye nini mpaka sasa. Ni changamoto kubwa kiufupi na kiujumla, maana maisha bila kipato huwezi ishi.
Nakushukuru sana basi.
Naitwa Lea Bernard Misana, ni mkazi wa Dodoma, ni mfanyabiashara ndogo ndogo, yani kwa jina tunaitwa machinga. Tulikuwa tukifanya biashara pale Mshikamano, wakaja wagambo wa jiji na kutubomolea sehemu zetu za biashara na kutuondoa. Tukaja wakasema jina yetu Nkuhungu. Kuja Nkuhungu, lakini bado pakawa hapaeleweki. Kwa hiyo tumekuwa tukizungushwa katika hali ya kiuchumi, tunakuwa hatueleweki, yani tunayumba, hatueleweki tuko wapi, tuko Nkuhungu, tuko Machinga, yani hatueleweki kiukweli. Sasa haki za familia zetu zinapotea na sisi ndo wakina mama watekelezaji, tuna mikopo, tuna majukumu chungu mzima. Tunashindwa jinsi gani tusimame wapi? Tunaomba serikali tuangalie. Wenzetu bado wanapigwa, wananyang'anywa vitu vyao, mali zao zinachukuliwa. Yaani kiukweli bado tunatishiwa amani, mapanga, sijui. Yaani sielewi.
Nakushukuru sana. Tunaye hapa afisa masoko ambaye tutamsikia sasa. Kama ulivyowasikia hapa wafanyabiashara maarufu machinga wameelezea baadhi ya kero ambazo wanazipata baada ya kukosa kwenye eneo lile la soko jipya la machinga. Vipi kwa upande wako kama afisa masoko, unajibu nini haya malalamiko ambayo wanayatoa ikiwemo kupigwa, kuondolewa, kuvunjiwa vitu?
Kimsingi kwanza halmashauri haipigi mtu. Katika mazoezi yaliyofanyika kiustaarabu kabisa katika nchi hii, Dodoma ni mojawapo. Tumewatoa kwa ustaarabu, tulitoa matangazo na hawa unaowaona wamekuja leo baada ya kupata orodha yao, na leo ndio tunawaleta katika hili eneo jipya la Nkuhungu. Hawa ni baadhi ya machinga waliokuwa katika maeneo yasiyokuwa rasmi, kwa hiyo tumewaleta katika maeneo rasmi baada ya lile eneo letu kubwa kujaa. Kwa hiyo tunawatafutia D center tofauti tofauti ili waje wakae kwa amani na wafanye biashara za kudumu.
Kwa kifupi sana, ni utaratibu upi ambao unatumika kwa ajili ya kuwagawia maeneo haya?
Tuliorodhesha wote na kuwagawa katika D center tofauti. Kwa hiyo D center ya Nkuhungu hii imepata kama wadau kama 250 hivi, ambao kwa kutumia ile orodha yao tutawagaia kila mtu na sehemu yake ili aweze kuja kuweka meza yake na kufanya biashara yake.
Nakushukuru sana, kila la heri.
Nashukuru sana.
Naam, ni afisa masoko huyo akielezea utaratibu wa kuwapa wamachinga maeneo.